Kwingineko, matamshi ya mbunge wa Kandara Alice Wahome dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta yameendelea kuzua mihemko ya kisiasa katika eneo la Mount Kenya. Hii leo zogo limeshuhudiwa katika hoteli moja kaunti ya Murang'a baada ya wafuasi wa Wahome na wakosoaji wake kulumbana.
Sokomoko lilitokea katika mkahawa Golden Palm mjini Kenol, kaunti ya Murang'a, pale ambapo kundi la viongozi kutoka kaunti hiyo na ambao wanakubaliana na lalama za mbunge wa Kandara Alice Wahome dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta walikuwa wameandaa kikao na wanahabari. Lakini kwa ghafla kundi la vijana waliokerwa na shutuma za Wahome dhidi ya kiongozi wa taifa walivamia kikao hicho na kuvuruga kila kitu. Hapo malumbano makali yakazuka kati ya wanaomuunga mkono mbunge Alice Wahome na watetezi wa Rais Uhuru Kenyatta. Joto likapanda hadi kawalazimu wanahabari waliokuwa wamehudhuria kikao kujiondoa ili kujiepusha na balaa. Waliovamia kikao ambao ni wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta wanaunga mkono maridhiano yake na kinara wa ODM Raila Odinga wakamshutumu Wahome kama kibaraka wa naibu wa Rais William Ruto anayetumiwa kuhujumu rekodi ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya.
Tumepea watu wa takataka miaka 2 ya kusuguka eneo ya Mount Kenya wakiongea uchafu kuhusu president wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunataka kuambia sasa hii tuko kwa mwaka mpya 2020. Na tumesema kama hiyo mtero ndio wataendelea nayo, hakuna mkutano yao itaisha. Iwe ni masisi, iwe ni kanisa, iwe ni mkutano ya chief, wakianza kutaja mambo ya Uhuru in a negative way bila kutaja ile kazi amefanya, hiyo mkutano itakuwa ikiishia hapo.
Kama deputy president, na anasemaga yeye ni mtu wa uhuru wa mkono, yeye anafanya nini kuhusu hiyo? Hatujawahi ona akisimama akisema hiyo maneno Gachagua umeongea, hiyo maneno Alice umeongea ya kahawa ama majani, mimi kama deputy president nitahakikisha.
Hata hivyo, waliokuwa wameitisha kikao kumtetea Wahome wakawasihi mahasimu wao kusikiliza kwa makini hoja za mbunge huyo kwa nia ya kutambua ukweli.
Instead of throwing stones to the messenger, can we be able to delve on the message which was conveyed to the nation and directed to the head of state by Honorable Alice Wahome on the eve of the new year, instead of bringing partisan politics and shenanigans?
Aidha, walisema kuwa ni haki ya mbunge huyo kuweka wazi hisia zake kama kiongozi katika nchi hii. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.